Hapa nilipo ni katika eneo la Jeshi la Kujenga Taifa JKT, na siku hii ya leo katika maonesho ya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma, katika viwanja vya John Malecela, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Mabele ameweza kutembelea maeneo mbalimbali kujionea mifugo, kuonelea bidhaa mbalimbali ambazo JKT wanazizalisha, lakini pia amepita katika vipando katika mashamba na kujionea vitu mbalimbali ikiwemo kabichi, bilinganya, nyanya, mahindi, alizeti ambavyo hivi vinakuwa vinapandwa au vinaoteshwa na vijana wa Kitanzania ambao wanakuwa wamepata mafunzo kutoka JKT. Akiongea na waandishi wa habari, amewataka tu wananchi kulipenda Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na pale utakapoiona combat usiogope, ikimbilie kwa sababu ndipo usalama wako ulipo.
Hili jeshi ni la wananchi na sisi wanajeshi ni wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi ni marafiki wa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo unapoona sehemu yoyote, na wala isiwe kwenye maonesho haya tu, sehemu ambako kuna wanajeshi ndio sehemu salama ya kukimbilia. Ninaamini kabisa ukikuta mwanajeshi alipo ana uwezo wa kukusaidia kile ambacho unataka usaidiwe. Kwa hiyo mimi niwakaribishe na wasiogope kuona combat sehemu yoyote. Bahati nzuri combat zetu hapa, mwanajeshi unavaa combat, alafu anapokwenda vitani anakuwa na silaha. Lakini hapa sidhani kama utakutana na silaha. Utaona ni combat kama vazi la kumuonyesha kwamba huyu ni mwanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini kama lilivyo jina lenyewe la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kwamba ni jeshi la wananchi. Wenye jeshi lao waje walione jeshi lao linafanya nini. Na labda niseme hivyo, niwakaribishe wenye jeshi lao mje muone jeshi lenu kupitia Jeshi la Kujenga Taifa wanafanya nini katika eneo hili la kufundisha vijana na kuelimisha Watanzania. Tuko katika viwanja vivi vya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Malecela hapa Nzuguni, ambako maonesho ya kitaifa ya Nane Nane yanaendelea. Kwa ujumla, Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na taasisi zake zingine, kwa maana kama hapa naiongelea SUMA JKT pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi maonesho haya ya Nane Nane kwetu ni endelevu. Hata baada ya maonesho haya kufungwa, sisi tutaendelea kuwepo hapa. Na tuko hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Sehemu kubwa ni katika kuendelea kuelimisha umma wa Tanzania namna ambavyo wanaweza wakafanya kilimo bora, namna ambavyo wanaweza wakafanya ufugaji ulio bora, na namna ambavyo wanaweza wakaendesha shughuli za uvuvi kitaalamu zaidi kwa kutumia wataalamu wetu ambao wengi wao ni maafisa askari wetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na watumishi wa umma ambao tunao ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo hawa ndio wanaotumika katika kutoa elimu hii. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza kwamba Watanzania wanapopata nafasi, wale walioko Dodoma na hata walioko mikoa ya jirani, wanapokuja katika maonesho haya, basi wapate nafasi ya kuja kutembelea katika mabanda yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Watapata nafasi ya kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ambazo zinazalishwa na vijana, waweze kuona kazi za vijana wao wanapokuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ni nini wanakifanya ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kwa hiyo uwepo wetu hapa katika viwanja hivi vya John Malecela hapa Nzuguni ndivyo ilivyo hata katika viwanja, katika maeneo mengine. Tunashiriki maonesho haya hata kwenye kanda mbalimbali ambazo zinaonyesha maonyesho haya ya Nane Nane Tanzania nzima. Pale Arusha ukifika katika viwanja vya Temi pale tutaone tunapatikana vile vile, na kazi tunazozifanya ni hizi hizi. Bado kuna askari wetu, maafisa na askari wetu pamoja na vijana wanaendelea kuelimisha umma kuhusu kilimo bora, kuhusu ufugaji bora na uvuvi. Lakini vile vile ukienda kanda ya mashariki pale Morogoro katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kuna vile vile wapo watu wetu vile vile utakuta vipando almost vinavyotaka kufanana na hivi, lakini bado ni katika mwendelezo ule ule wa kutoa elimu kwa Watanzania. Kule katika kanda ya kusini Lindi, tupo pale katika viwanja vya Ngongo, lakini vile vile kule Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale vile vile tunapatikana, na kwenye viwanja vya Nyakabindi kule mkoani Simiyu pale Bariadi vile vile tunapatikana katika na sehemu kubwa kazi tunayoifanya ni kuelimisha Watanzania kuhusu ambavyo mtu anaweza akafanya kilimo katika eneo dogo lakini akaweza kufaidika na kilimo kile anachokifanya.